Tunisia tukiwa na wachezaji 25, lakini mmoja kwenye safari ile alikuwa ni golikipa wetu ABUTWALIB MSHERY ambaye alikwenda kwa ajili ya kufanyiwa operation. Tukasema na si vibaya tukifika hapa na yeye akazungumza na wananchi na nyie mkamtakia heri kijana wetu apone upesi na arejee kwenye majukumu yake. Kuna dua mtamsomea hapa eh? Sasa basi kabla ya dua tumsikilize Mshery na yeye azungumze kidogo, awape hamasa kuelekea mchezo wa Jumapili. Mshery
Yes, habari.
kaka, hapo unaumwa sauti nzito namna hiyo ukiwa mzima.
Balaa.
Bwana Mshery, karibu sana. Wananchi wamejaa mbele yangu hapa, wamezunguka, jua ni kali, lakini wamesema wanakata ticket na hii 3000 kwao wanasema ni hela ya soda, sio hela ya kuwasumbua. Kama waliweza kununua jezi kwa shilingi 50,000, hawashindi kununua tiketi ya 3000 kwa hela ya soda kuja kuwapa hamasa wachezaji wetu. Lakini wameniambia lazima wachezaji mzungumze nao na muwaambie maandalizi yao. Wewe wanafahamu umefanyiwa operation, kwa wananchi wanataka kujua maendeleo yako, lakini pia uwaambie nini wananchi kwa ulivyozungumza na wachezaji wenzako, tukitarajie siku ya Jumapili. Karibu sana Mshery.
Nashukuru sana pia nawashukuru na wananchi kwa sababu najua dua zao ndio niombea kipindi naenda kufanyiwa surgery. Kingine nawaambia wananchi kwamba na kuumwa kwangu kote, japokuwa sasa hivi siwezi kutembea mwenyewe, natumia vifaa maalum vya kutembelea. Mwenyezi Mungu akitujalia siku ya Jumapili na mimi nitakuwepo uwanjani inshallah. Sasa kama leo hii mimi naumwa na kutembea magongo kama mchezaji, mwananchi akiwa mzima wa afya anashindwaje kuja uwanjani kutupa support kushinda mechi muhimu sana? Na sina mashaka na wananchi kwa sababu najua jambo lao wakiamua hakuna kinachoshindikana, yaani hiyo ipo wazi, bwana msemaji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niwaombe wananchi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu uwepo wao katika mechi kama hii ni sapoti kubwa sana kwetu, yaani wanatupa morali sisi ya kwenda kushinda mechi kirahisi.
Sahihi.
Yaani inakuwa hivyo kama ulivyoona wenzetu kule tulipotoka, watu mashabiki walikuwa ni wengi wengi, lakini timu yao haikuwa na performance nzuri. Mwisho wa siku jamaa alikuja kushinda dakika za mwisho kwa sababu ya support ya mashabiki zao.
Sahihi.
Kwa hiyo tunaomba wananchi, najua mnatupenda sana na sisi tushakaa kwa pamoja. Hii ni mechi ambayo kwetu sisi ni do or die, yaani kama tukishinda mechi hii tunachukua ubingwa wa CAF na ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru na kuwaomba sana wananchi wajitokeze kwa wingi. Asanteni sana.
Sasa Mshery, kabla hujaondoka, wananchi wanafahamu una maradhi na hapa anatakiwa apatikane mtu mmoja atuongozee dua ya kukuombea uweze kupona upesi, urejee kwenye majukumu yako.
Ndio.
Sisi kama mashabiki wa Young Africans tunakupenda sana na tunatamani kuona wachezaji wetu wote mkiwa fit kuipambania timu yetu. Kuna ustadhi anakuja hapa atatuongozea dua, na hii dua ni kwa ajili yako, lakini pia ni kwa ajili ya timu yetu ya Young Africans.
Jambo la heri.
Karibu.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Wala wasio Waislamu na wao waombe kwa imani zao.
Sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afya fi din wa dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afya fi din wa dunya wal akhirah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah mfanyie wepesi.
Asante sana Mshery bwana. Ugua pole na tunakutakia kila la kheri.
Haya, shukrani sana.
Wananchi mmetosheka bado? Sasa.
Oh, in! Wow.